Shii!
Mbona uvai nguo sasa wewe kaka? Ai,
Mjini kipenzi, sirani shilingi baby, kupendana zamani baby, kupendana zamani ndo wanavyosemaga, ni wengi na uongo wingi baby, wakishavyona vya ndani basi wanakuonga ukichelewa moyo kananidunda, nawaza asije magiki akakuonga kila.
Ah.
Oh, oh. Sina kazi, nakosa simtano kipondo, bora nikuweke wazi, ya nini nikufiche? Na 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 na. Tell me baby love. Yeah. Hivi unanipenda sina.
Mm.
Oh, basi niambie. Tell me baby love.
Wewe. Mbona network mbaya? Ai, kwa nini sasa?
Hello? Are you there?
I'm here.
Are you there? Straight from Sinza katika duka kuu.
Yes, I'm here.
Okay, I have just one question.
Okay.
Yeah. Yaani ukisikia hiyo ngoma unakumbuka nini kwanza?
Wewe ukoje?
Ah, unataka tuniambie.
Unajua wewe unakunywa soda tu eh? Kwa hiyo ni mpole, usinichokoze.
Ah, wewe unywagi pombe kabisa, I know mama. Kwa unakunywaga pombe wewe tangu lini?
Mm.
Yaani nataka tukujua.
Ila kumbuka
Mm.
South Africa au hapa niongelee?
Ah, wewe ongelea popote pa unakumbuka wapi?
Ah, wewe niruhusu niongee hapa, niongee South Africa.
Yote ngoja nijipulizie sanitizer kwanza ili utakayoongea. Jipulizie sanitizer ili utakayoongea akiwa yana
Ah. Mimi nakumbuka ngumi tu South Africa.
ngumi zipi hizo ehe? Ngumi. Nakusikiliza.
Actually, nachokumbuka
Eh?
siwezi. Siwezi bwana.
Ah, watu wanataka kusikia, watu wanataka kujua mimi mwenyewe nataka nijue.
Ila sina kumbukumbu nzuri. Sina kumbukumbu nzuri kabisa kwenye hii nyimbo.
Ah, mimi najua. Ah, tufanye hivyo bana, usitufanye hivyo bana. Wadau wanataka kujua unakumbuka kipi?
Okay. Actually kulikuwa kuna bad situation na good situation. Nilienjoy, I mean, tulikuwa, I mean,
Mbona kuna kigugumizi mama? Go ahead.
wewe bwana unajua mimi mdomo wangu.
Hivi ita tena kama vile unavyoitaga Raji, unahitaji?
Wewe si unajua mdomo wangu wewe, shauri yako. Utaenjoy show.
Ah, watu tumemiss hiyo sauti bwana. Mara ya mwisho, itatoka mara ya mwisho.
Ile ilitoka kipindi kile nilikuwa na mood.
Isikie, sikiza kwanza vizuri. Sikiza vizuri. Okay, as you know,
Niulize network mbaya.
okay, so as you know, me and you, we are cool. We are brother and sister right now. We used to be a lovers, but right now we are brother and sister. Upo kwa relationship yako.
Kiswahili.
Okay, mimi nipo katika mahusiano na wewe upo katika mahusiano, lakini mwenzako kidogo Mwenyezi Mungu amejalia nimefunga mpaka ndoa. And we came to your birthday 2 years ago, tulikuja kwenye birthday yako, me and my wife, so means that we are good friends. Lakini nataka tu nikuulize, are you happy with your relationship?
Of course. Kwa sababu siko na watoto watoto, niko na mtu mzima kidogo. Kwa hiyo niko happy sana.
Jamani, Malai umesema mtu mzima.
Kwani mimi unamjua bwanangu? Shika adabu yako.
Wewe bwanako si tunamjua wewe. Si bwanako tunamjua wewe. Mbona unamficha?
Wewe, shika adabu yako. Nakuheshimu.
Ah.
Nakuheshimu.
Jamani, usifanye hivyo jamani. Mtu mzima yule ana hata ndevu.
Shika adabu yako. Shika adabu yako Rajabu.
Tatizo.
Shika adabu yako.
Umenitaje wewe?
Sana Makonda.
Nasema mtu mzima gani? Mbona hata ndevu hana?
Hivi unajua kitu kimoja ambacho kipo, nimejifunza sana kutokuwa na mahusiano ya mitandao
Jamani. Na kukubali kwa kubadilisha mada
kutokana na situations ambazo
unabadilishaga mada dakika 0 tu. Unakaga mada dakika 0 tu. Ukubadilisha topic.
niko vizuri vizuri, wewe tuendelee basi. Unataka story utaki?
Konde Gang Club.
Yeah man, we take you guys to the club. We take you guys to the club. Na lawama zako nyingi sana.
Twende kucha.
Kila nikutana naye ananiambia wewe haiwezekani ule mzigo kwenye bed. Lawama zako nyingi sana.
Kwanza wanisamehe, sio makosa yangu, makosa yako na crew wengine.
Makosa yake.
Mimi sina makosa.
Nikamwambia nikijaribu kuelezea. Kila nikijaribu kujielezea jamani, yule mtoto wakati tunashuti bwana wake alikuwa pembeni. Mimi sijakula jamani, nimeishia kuangalia kwa macho astaghfirullah Ramadhani. Usituhadisie, haiwezekani. Nikasema jamani, mimi sio mambo yangu ya.
Maneno huwa yanaongelewa bwana, lazima uzoee.
Mimi si
Lakini tunachotakiwa kufocus ni the good music that you're bringing to us. Maneno maneno ni changamoto. You are a superstar, so they must talk about you negatively na positive. Hello Sarah, naona Sarah ana comment hapo. Mimi kama mdau wenu, I'm just saying hello.
Hazina comment kwa sababu ana wasiwasi.
Misimo maneno maneno, misimo baba.
Wasiwasi wa akili ila ikabidi kututi.
Naisubiri EP, mimi nasubiri Ijumaa.
Are you ready for the Friday? For the big fish Ibra?
I'm so ready. I'm so ready, bro. I am.
Ibra is coming. Ibra is coming. Oh, my baby, she is saying hello to you one more time.
Oh, hello.
And vicheko vingi sana.
Ah, bwana bwana bwana.
Wangu nacheka nalia nyumbani patalalika kweli.
Sasa Ibra wa moto mjini sasa hivi. Ibra wa moto sana Ibra.
Nauliza mke wangu Sara, hicho ni kicheko au kilio? Patalalika kweli nyumbani leo?
Baba leo sijui utaenda kulala wapi. Inabidi ulale studio.
Live on speaking to Nicole.
Lala studio mapema. Jihami. So what's popping, bro?
Jana ameniuliza.
What's going on?
Jana ameniuliza anambia kwa nini Nicole nyumbani kwake pale sitting room kamweka tembo? Kamaanisha nini? Kaambia jamani, mke wangu jamani, ni tembo si nyama nyingine.
Nani huyo? Nani huyo kauliza?
Wife.
Nani kauliza?
Wife.
Oh, anauliza kwa nini nimeweka tembo. Tembo si mnyama, yupo mbugani. Mbona lakini maneno maneno, mimi mnataka sana maneno lakini
Kwa nini umweke tembo baada ya bedroom? Mbona matatizo wewe mtoto umefanya kama mimi kula.
kuna no. Check this out. Let me show you how do I turn this camera around. Pale kuna simba pale. Ama kuna simba, kuna na Nicole pale, right?
Sport.
That's lion, bro.
Sport club eh.
That's a lion. Yeah. And then pale kuna tembo, alafu kuna Nicole pale juu. I'm a portrait person, ni mtu wa picha. Sijali sana, sina madhara. Sina madhara.
Kwa hiyo timu unayoipenda ni Simba. Ndio. Mwanaume unampenda?
Excuse me? Sijasikia, mimi sijasikia. Niacheni jamani, sijasikia. Rudia tena.
Sema timu unayoipenda ni Simba Sports Club. Na your crush?
Sina team. I don't have a crush. Sina team. Sina team. I love good music. Sina team. Mimi nikisikia nyimbo za watu wengine ya Ibra, mimi naenda tu. Ya Harmonize naenda tu. Nikisikia hata Jabu kaanza kuimba, mimi team Jabu. Yes.
I like that. And I told them, you are my real G, man, nothing else. But people, they didn't trust me.
Sasa Sara anataka kuongea maneno mabaya.
When you're
Unaona comments, baby nenda salimia Nicole nyumbani. Why? Why? Me, Sarah, I don't need Harmonize in my home. I don't want him. I can listen to him from the studio.
okay.
Baba hapa anaona kama nifanyage tu.
Okay, so let me tell you something.
Eh.
Okay, one thing. Okay, let me tell you something. Eh? What I know is you when good, naomba tunataka na babalao major sema mtu vitu kama hivyo shida. Mtu kuhisi vibaya ni kawaida, lakini people have to know we are good friend. Lakini hata nimetumia muda mwingi sana kumweleza mambo ya na na comment, anacheka, anafanya nini, kwa sababu he understand that is nothing going on and me and her, we in the serious relationship, tumefunga ndoa, everybody knows, then tunaelekeza kwamba
Oh, Sarah, I didn't call your boyfriend. He called. He requested. I didn't request. Yo, Harmonize, you talk to your wife. She's misbehaving, bro.
Calm down, calm down, baby, calm down, baby.
Asuni
Calm down. Let me talk.
Ah, sipendi hivyo sasa. Anaanza kuleta habari gani? Mimi sina habari hizo. What's the meaning?
Okay, so Konde Boy is for everybody.
Konde Boy, hongera sana, good music.
And jam.
Bye. Yani kenda mambo yatakuwa mengi. Let me go.
All right, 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 all right. Oh, so guys, let me tell you something here. They call me Konde Boy Jesh, and Konde Boy is for everybody. So I'm allowed to talk to anybody. I'm allowed to have fun with anybody, and that's why we want to Nicole. Nicole, she's my friend. Nimemfahamu Nicole like 3 years ago. So ilivyokuja idea bedroom, tukaona kabisa kwamba kwa sababu director alikuwa anamtaka mwanamke aina yake, sasa nikaona why not? But kumekuwa na lumens tofauti tofauti, ups and down. So but the thing is you have to know that I'm a serious person. Mi kwenye maisha yangu nimekuwa na relationship mbili tu ambazo kila mtu nadhani anazijua.
I used to date one of the beautiful women, Jackie, and tuka end up in good way. Unajua mnapokuwa mnaachana mwanzo kila mtu atakuwa na mind, lakini mwisho siku mnakuja mnakuwa friends. That's what I do. That's what I operate my relationships. So mtu kama Jackie sasa amekuwa rafiki yangu and we talk and I wish him the best. Anafanya kazi zake na mimi pia nafanya kazi zangu. Kama mmeona alipotoka Ibra amekuwa akisupport, amepost kazi zake, so we appreciate, anafanya kazi zake fresh and we good and we are good friends. Panapohitajika kuongea tunazungumza, that's it. So mi sitengenezi mazingira kwamba nikiachana mtu basi anakuwa ni adui yangu, kwa sababu I don't believe kuwa na wanawake wengi au kuachana na wanawake tofauti tofauti. Sidhani kama ni kwangu mimi ni important sana, but sio kitu kibaya, you can do that. Na muda mwingine sio kila mtu anayefanya hivyo anakuwa na thamani au anakuwa na kusudia. Muda mwingine inatokea tu bahati mbaya, relationship zako zinashindwa kwenda vizuri, unaweza kuona huyu leo mkazinguana, kesho kana huyu. Hivyo vitu vyote vinatokea kwenye maisha, kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu ndo anapanga, lakini mpaka pale ambapo unampata yule ambaye ni sahihi na vitu kama hivyo. So relationship zangu ilikuwa ni mbili. Ya kwanza nilianza na mwanadada Jackie, na ya pili kaja Sala, nikafunga naye ndoa kabisa. So as I told you, Jackie, she is my friend. Unajua kuna baadhi ya watu waamini. So let me do that. Let me do that for you. I wanna looking for, yeah man, I'm looking for Gambela. Gambe, you online? If you're online, comment something I'm about to request. If you're online, comment something, mama. Let's go on. Jeez. I wanna give you my dollar.